Hello? Jubilee? Jubilee? Mbele pamoja. Kasongo must go. Youth must vote. Kitu ya kwanza ambayo nataka tuanze kuanzia leo ni kulinda kura. Kulinda kura. Why? Kwa sababu Wakenya wenyewe wameamua ya kwamba Ruto must go. Pengine wewe ni mwenda wazimu kama hujaamua Ruto must go. Hiyo imekwisha. Mimi nimewasikiza tena hapo na nasikia kama already mumeamua rais wenyu ni nani. Mumeamua mjaamua? Kama mmeamua Ruto must go na mmeamua rais wenyu ni nani, ile imebaki ni nini? Kulinda kura. Voting, yes. But I want to tell you the most important work that you Gen Z must do is kulinda kura. Na ni kuanzia leo. Hakikisha uko na ID, hakikisha you are registered voter. All the monkey businesses ambazo zitaletwa na wale ambao wako kwa IEBC ama wale watakuja, for as long as you have decided to lead a kura, this thing is done. When we were at your ages, maybe a little younger, 2002, tuliamua kulinda kura. Moi alisuguka na Kenya hii akasuguka, lakini tulikuwa tumeamua kulinda kura na alienda nyumbani. The same thing hapa sisi, na ndio nashukuru. Lazima tuamue ya kwamba kazi tunayo kuanzia leo mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 2027 ni kulinda kura. Na ndio nasema hata kama whatever else you are doing, whether you are in the opposition and you believe in what we are doing, whether you are in government and you hate the government you are in, kwa sababu kunao hata ukimwambia acheke hawezi cheka, ako kwa serikali lakini huzuni ndio imemjaa. Kazi ni kulinda kura by again registering as a voter and ensuring that you have an ID. They will bring all those things ambazo zimesemwa, 10 years, the expiry date, all those things. Lakini sisi kama Wakenya tukiamua ya kwamba kura yangu itahesabiwa, itahesabiwa. When you go into the polling station, wale husaidia kuiba kura ni wale wako kwa agents, clerks, returning officers, askari, all of us as Kenyans. Uwe ndani ya polling station kama official ama uwe umekuja kupiga kura, if you decide kulinda kura, hakuna pahali Ruto ataiba kura. Na ndio nasema even if atoe mwenye ameweka, ajiweke yeye kama chairman wa IEBC, bado ataenda nyumbani. Hello? If you have that resolve, there is nothing to fear. I have that resolve. That is why I fought for this Jubilee for the last 2-3 years. Because I needed a forum kuona watu ambao wako tayari kuja kulinda kura. Yangu kuamua mambo ya Ruto kwenda nyumbani ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8 2023. Siku tu walipiga kura. That same day I decided to start taking Ruto home. Now one of the things we needed to do was to fight for Jubilee. Na tumefika hapo. Kwa hivyo, kwa sababu yangu imekwisha, mimi nimemaliza. Ile mimi nataka kusema ni kupigia hawa saruti. Mmenipigia saruti wapi Salome? Kabla ya huyu. This young girl. Pigeni makofi. This is leadership. She has been able to put all of you together. Na karani yake hapo. Simama hata wewe. Wewe ni hawa ndio wanasema they are harding off. But what we want to see is our offices putting together groups of young people because we want leadership from you. Na ndio naweza nikakaa hapa the whole day nikisikiza. Without you, we Don't have a country. Let me tell you, and I don't want to become emotional. Tarehe 25th of June, wakati mlitokea na mkapigwa risasi pale Nairobi, that is when I knew we have a country. That is the day I knew we have a country. When I saw the young people come out and fight for their space, then I said, thank God we have a country. Otherwise nilikuwa nimegive up. Nilikuwa naona kabisa, kwa sababu tulikuwa na Raila, ndio huyo kidogo kidogo amenyoroka pande hii. Mko na mwingine, ndio huyo kidogo kidogo naye pande nyingine. But when you came out, that is when we got a country. And I want to say this again. Again, when we all of us, na mimi kuna watu nikitaja Matiang'i wanatoa vita. Si mimi, ni wa Kenya. Si mimi, ni wa Kenya. When Kenyans themselves are saying in one voice that their president is Matiang'i, then I again know we have a country. And we do not know whether, we don't want to know kabila yake, hatutaki kujua mambo ingine, urefu yake, we don't want to know his weight. Sisi haja yetu ni kwamba kama Wakenya, nasikia kama Wakenya wote wameamua. So wale ambao wanafikiria maneno mingi, tafadhali wachaneni naye. Jubilee will be here for the Gen Z. Nitauliza party leader akikubali mambo ya nomination fees kwa Gen Z tuondoe, so that you can ulete akili yako. Ulete nini? Akili yako. Kuna pahali ingine nasikia ukienda lazima uende umebeba 500,000. We do not want to block young people from leadership. We were there in the 80s and 70s. We don't want to go back there. We want leadership. Nataka kukuambia huyu mnataja Matiang'i, pengine kama sio kupatiwa nafasi na Uhuru RSS tungemjua. So we want to ensure that young people have those opportunities, and we will be there. The other thing ni kusema hivi, we will have free and fair nomination. Free and fair nomination. Kama ningetaka kujitaja kama presidential candidate, I would have done it. But we want something bigger. We want to have free and fair. We did do a good job 2022 as Jubilee. And it is true we were messed. This time round, kaa chonjo. Kama wewe unapenda mlango ya nyuma, kwenda kwa hao wengine, wachana na sisi. We will not go through that door. Na kwa sababu mimi nataka kumaliza nikae ama niondoke. Nilikuwa nataka kusikia. Sasa naweza. IEBC ni kweli tumepatiwa commissioners. Ruto has no intention of having a commission with us. Hataki uchaguzi, anaogopa. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anajiona wapi? Nyumbani. Hako sukui. Kwa hivyo atatumia mbinu zozote kujaribu kuona kama anaweza kaa zaidi. As we fight for IEBC commissioners, as we fight for many things within IEBC, remember William Ruto does not want a commission. Kwa sababu tumesema hata kama yeye ndio chairman, ameenda wapi? Nyumbani. Na mwisho, tulikuwa na hii program tukakatiza kidogo. Why? Because we needed to see two things. One, tulizunguka watu wakasema wapi Matiang'i akuje aseme kama anataka kiti. Mwenyewe amekuja, amesema hajasema. Mmemsikia hamjamsikia? Hiyo imetumika. Ya pili ilikuwa wale ambao wamekuwa wakisema wanataka kuzindua chama pia wazindue chama. Ndio sasa turubane. Siasa ni marubano. Na hakuna kubeba mtu mwingine kiujinga. Halo? Hayo ni direct hiyo nimemaliza. Hii ni kupigana. Lazima uende utafute kura. Na kama ninataka kiti ya ward ya Mayera kama MCA, na mimi ni mwana Jubilee na wewe ni mwana hiyo ingine, tukutane hapa. Unafikiri nitabembeleza wewe? Unafikiri nitabembeleza wewe? Utaniambia ulitoka wapi?
Umekuwa ukifanya nini? Umetutendea nini? Tumefika hapa na njia gani? Wewe. Now that is why we must give opportunities to young people. Na tutakuwa tukiwapatia. Hata ukitusikia tuko Murang'a na wewe unajisikia kujituma, kuja useme nimekuja by the way, that is the way this lady is able to organize. Amejituma, nikamuona Nakuru. Tumeenda Narok nikamuona. Tumeenda Kajiado. Now she is here organizing Naivasha. Hata wewe ujitume. Huyu pia, huyu kijana vile anasema October last year angeshika hii. Ashike hii aongee, angeshika aongee. Alikuwa naona anasema ile ni ya wale sigusi. Now he is talking on behalf of Kajiado, on behalf of Masai. Si amenena? Hata wewe kuja chukua, ongea, sema. We want leadership from you. Without you, we don't have a country. Without you people, we do not have this country. Unasikia vile sasa wamekuja na style nyingine ya Kindiki. Ati wanasanya watu pamoja, wanasema wametoa pesa kwa mfuko. Conman. They are back to conning. Sasa wametoka kwa kanisa, wamekuja kwa hiyo. Where are they getting this money daily?
Wenye wameiba yetu.
Isn't it? Na tena huyu kijana ameongea. Hebu kuja huyu. Ama unasahau, unafikiri nilisahau? Sio ndio amesema amesoma. Na ni kijana orphan. Sasa huyu unaweza danganya? Unaweza danganya yeye? He knows what he wants. He understands his problem. Na wale watu wote ambao wamekuwa. Kwa hivyo nawaomba nyinyi. Let me tell you. If you decide to change the country, which I know you have decided, it will change. Sasa. Hello? You'll do it, you'll be able to change it. Ninaambiwa niongee maneno mengi na sitaki kwa sababu yale mlimeongea nyinyi ndio mmemaliza. Mimi sitaki kusema maneno mengi hapa. Ni kusema ya kwamba Jubilee will fit, tutakuwa na candidate kila sehemu ya Kenya hii. We'll field from the nomination hapa MCA all the way to the seat of the president. Na Jubilee is a national party. And a national party works with national leaders. If you feel like you are a national leader, then come to Jubilee. If you feel like you want village thing maneno, kaa kwingineko. Halo? Si kijana Costa Media ndio umesema? Si ameongea hapa mwenyewe. Kama wao wamemchukua, now he will be seen all over the country. Ukitaka ya kijiji, nenda ya kijiji uone kama utaonekana. Yeah? Na nimeona mama the lady there. Naitwa Mwa Migwe. Migwe. She was not even running on a PWD position. Alikuwa anashindania kiti ya uongozi kupitia Jubilee. These are the things we want to do. And I want to tell you that we are ready. Pay attention to the finance bill. It is looking innocent, lakini imefichwa mambo mengi sana ndani yake. Pay attention to it. Badi anaumauma ulimi hapa. Last time tulikuwa pande moja, sasa ako pande ile ndiye anatuchorea. Muangalie finance bill kwa macho yote. Sasa I want you to make noise on something. Another way of leading our vote, kulinda kura yetu. Can we all start calling out IEBC? We want votes to be counted at the polling station and announced there. Yes? Announced there. Mambo ya kwenda Bomas hatutaki. We can be able to tell who is our president kutoka kwa polling stations. Kenya hii haina wajinga tena. 1 plus 1 is 2. Tutafanya kila, we will sit with our polling station. Unasema hapa ni ngapi, hapa ni, we all add them up. Hello? Na tukimaliza kuhesabu na tunajua tumehesabu, sisi wote Nairobi. Sisi wote Nairobi. Mguu, baiskeli, bodaboda, nini, gari, sisi wote Nairobi. We occupy Nairobi. Mtu athubutu Tangaza huyo kama rais. Mambo ya ujinga hakuna. Mambo ya ujinga hakuna. We want our country back. Mtu athubutu kutangaza. Na muwe tayari. Umira? Muwe tayari. So while others are talking many things, sisi tunataka kuangalia kule mbele. That's why we don't want people calling us back. Kutuambia tuanze ati kutengeneza vyama vya kijiji. We don't want. We want to go to the finish line. Na tuko na haraka ya kwenda pale kumaliza haya mambo. Na nimesema hapa mbeleni, mimi sina shida na mtu, lakini kama vitendo yako ni ya kuua vijana, niko na shida na vitendo yako. Isn't it? And then I think and I believe the 25th of June must be a national holiday. 25th of June must be made a national holiday. And I want to tell you people, and especially wale ambao ni viongozi na tunaongea mbele ya watu. Don't use the opportunity that was brought to us by the young people, Gen Z, on the 25th of June, kujifanya kitu. Let the country go where God wants it to go. In other words, avoid groupings, political parties, organizations that are meant to serve the leader. Go to those organizations or groupings of political parties that serve the people. Jubilee serves the people. That is why every corner of this country has a project ya Jubilee. Zingine, mimi nataka kuwa kiongozi, natengeneza chama. Mimi nataka kuwa kiongozi, natengeneza kitu fulani. We do not want self-serving institutions. We want an institution that serves the people. And I want to tell you, I want you to tell me which one can compete with Jubilee. And that's why we are saying wakati ya kurudi nyumbani. Wakati ya kurudi nyumbani. Na nawaomba muende mkisema turudi nyumbani. Halo, turudi nyumbani. Simameni. Sasa nataka mwenye atatuambia vile tunaenda next. Bro, kuja utuambie. Mungetaka tufikishe ujumbe gani kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta?
Tutamsikiza.
Mnataka akuje ground au mnataka aende wapi? Na unajua yeye ni retired. Lakini sitaki tumpatie mzigo ya kusema ati yeye ndio atatuambia pahali tutaenda. Nyinyi mmeamua ama hamjaamua? Yes. Mmeamua, sio? Na kwa sababu tutakuja kuongea siasa baadaye.